Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mkurugenzi wa utawala wa SportPesa Mr. Abbas Tarimba leo amefanya mkutano na waandishi wa habari, lakini kubwa kuzungumzia mkataba wao na Simba ambao umedumu kwa miaka 5 na sasa hivi umefika tamati. Na leo asubuhi Simba Sports wametangaza wameingia mkataba rasmi na kampuni ya michezo mingine ya ubashiri ya M-Bet. Mr. Tarimba amezungumza na kuweka wazi kuhusiana na mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa mtaani na kwa nini wameachana na Simba, lakini ameliweka wazi hilo, lakini kubwa amewatakia kila la heri na amewatoa hofu wa Tanzania na mashabiki wote kwamba hakuna tofauti zilizopo, ni makubaliano tu yamefikiwa na wao kuamua kuingia mkataba na kampuni nyingine.
Jana tumepokea barua kutoka klabu ya Simba Sports Club ikitufahamisha kwamba ule mkataba wetu na Simba wa kipindi cha miaka 5 kuanzia 2017 mwezi Mei sasa umefikia tamati na wao wameamua kuenda na kupata mdhamini mwingine. Hivyo tumewaita kuufahamisha umma wa Tanzania kwamba SportPesa amepokea taarifa hiyo na sisi tunawatakia kila laheri klabu ya Simba baada ya kupata mdhamini mwingine. Tungependa kuendelea nao, lakini maamuzi ni maamuzi na lazima tuheshimu maamuzi ya kila mmoja. Tunachojivunia ni kwamba katika kipindi cha miaka 5 ambayo SportPesa imekuwa mdhamini mkuu wa klabu ya Simba Sports Club, tumeweza kupata mafanikio makubwa ya kuweza kunyanyua mpira wa klabu ile, na sisi tukiwa na sehemu kubwa ya rasilimali fedha ambazo tumekuwa tukiwapa katika udhamini wetu kwa kipindi kuanzia mwaka 2017 hadi mwishoni mwa msimu. Na kwa kipindi hicho cha miaka 5 kila mtu anajua kwamba Simba imeweza kufanya vizuri sana katika mashindano ya hapa nyumbani kwa maana ya Premier League, mashindano ya kombe la FA, lakini vile vile katika mashindano ya Afrika wamefanya vizuri sana Simba Sports, kiasi kwamba Simba imekuwa ni klabu ya mfano, imekuwa ni klabu kimbilio la wachezaji wengi wazuri, na hata zile tuzo ambazo tumekuwa tukizitoa, tuzo za milioni 50, tuzo za milioni 100 kwa kushinda klabu bingwa, ni klabu pekee katika Tanzania katika kipindi ambacho SportPesa imeanza udhamini wa klabu hizi za mpira wa miguu, Simba ndio ilikuwa klabu pekee ambayo imeweza kutoa mataji mengi na ikafanikiwa kupata hata zile tuzo ambazo tumekuwa tukizitoa. Hakuna kipindi ambacho tulichelewa kulipa fedha za udhamini. Hakuwa na kipindi ambacho tumeshindwa kulipa hata zile fedha za udhamini. Tumeweza kufanya kazi yetu vizuri, na kwa hili tunajivunia. Tunajivunia kwa kuweza kutimiza mkataba, masharti ya mkataba. Tunajivunia kwa kuweza kuwa sehemu ya mafanikio ya Simba Sports Club. Hivyo sisi SportPesa tunawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awajalie katika mafanikio yao na mdhamini wao mpya, huku tukiamini kwamba mahusiano ambayo tulikuwa tumeanzisha na Simba yataendelea, yale kati ya watu na watu, kati ya Simba na SportPesa, ingawa hayatakuwa mahusiano ya udhamini kwa sababu udhamini utakuwa umekwisha kukoma. Hivyo tulichowaita hapa ni mambo mawili makubwa. Kwanza, kuthamini mchango ambao sisi SportPesa tumeutoa kwa Simba, lakini vile vile kuthamini mafanikio ya Simba walioyapata katika kipindi cha mkataba tukiwa nao. Lakini la tatu, kuweza kuwaeleza Watanzania kwamba sisi tumefurahi kuona kwamba tumemaliza mkataba wetu wa miaka 5 bila ya misuguano ya aina yoyote ile. Tutaendelea kuwepo katika football, tutaendelea kudhamini mipira miguu, Na tupo tutakuwa sana kwa sababu tunajikita vile vile kwenye klabu nyingine za Premier League, zipo nyingi tu na hii ndio ilikuwa ni mawazo yetu kwamba tuendelee kujitanua zaidi katika clubs ambazo nyingine zinahitaji kupata udhamini. Sikizeni, unajua tunapozungumza serious issues tuweke kando maneno ya mtaani. Mimi ni Young Africans tangu nafikiri nilipozaliwa na nimeendelea kuwa hivyo mpaka leo hii. Mwaka 2017 tulivyoingia mkataba na Simba Sports Club, mimi bado nilikuwa Young Africans. Lakini mbona tuliingia mkataba? Lakini mbona tumeendelea kuheshimu makubaliano? Sasa hizo ni habari za mjini, na tunapozungumzia vitu ambavyo ni serious, vitu vinavyogusa maisha ya watu, vinavyogusa maisha ya taasisi, tuachie wale ambao wanapenda mzaha mzaha waendelee tu na mzaha wao, lakini ukweli ni kwamba ninapovaa joho la SportPesa, mimi nabakia kuwa ni kiongozi wa SportPesa na naheshimu yale ambayo SportPesa inaingia katika makubaliano na taasisi nyingine. Kila mbunge ana jimbo lake la uchaguzi na kila mpenda michezo, hutamkuta mpenda michezo ambaye hana klabu anayoshabikia. Huyo akitokea huyo ni muongo, huyo hapendi michezo. Hata viongozi wa TFF wana timu zao na nyinyi mnajua. Sijui kama nimekujibu vizuri swali lako mzee wangu. Kila mbunge ana jimbo lake la uchaguzi. Mimi ni mbunge wa jimbo la nini la Kinondoni, lakini ni mbunge wa Tanzania. Hivyo kila mtu ana eneo lake na mahaba yake, yasiingilie taratibu za kikazi.
Hamkupenda kuendelea nao ulizojibu.
Kuna swala pia aligusia. Kuna kingine aliongezea hapa.
Hamkupenda kuendelea nao au mkufikia dau la pesa ambayo pengine walikuwa
Sasa ukienda huko unadadisi maamuzi ya watu wengine. Ili muingie mkataba ni watu wawili waridhie, waridhiane. Mimi naweza nikataka, lakini mwingine anaweza asitake. Sasa mimi siwezi nikamkazania huyo mwingine akubali lazima ninavyotaka mimi. Si kama ananielewa ndugu yangu eh? Na kila watu wana utashi wao, huwezi ukaingilia kwenye utashi wa mwingine. Tunachokisema kikubwa, tunasikia fahari sisi SportPesa kuwa sehemu ya mafanikio ya Simba Sports Club katika kipindi cha mwaka 2017 hadi mwaka 22 ambapo udhamini wetu umekoma. Hicho ndio kikubwa. Hatukuwahi kusuguana, hatukuwahi kwenda kinyume nao wala wao kwenda kinyume na sisi. Kila mmoja alitekeleza wajibu wake, na hicho ndio kikubwa. Na muelewe, mikataba ina muda. Mkataba una muda, na muda ukifika umefika, huwezi ukalazimisha. Mkataba una muda.
Haya, mwenye swali mwingine au kaeleweka?
Nafikiri we are good.